Lakini sisi ambao tuchukui nadhiri tutatoka kwa hii miungu kwa njia gani? Hii ndiyo sababu the God of power we diminish it through prayer life. Ndiyo maana tunaambiwa wakati wa Kwaresima ni nyakati za kusali. Tunaposali, mtu anayesali ni mtu ambaye anatambua kuna kitu kingine kina nguvu zaidi, na kwa hivyo unaanza kuappeal kwa huyo anaye nguvu zaidi. How do we appeal to that supreme being? By prayer. And that's why Padre Pio anasema sala ni kifunguo cha roho ya Mungu. Prayer is the key to the heart of God. Prayer is the oxygen of the soul. Na kwa hivyo sasa mimi najua ikiwa ninaweza fungua roho ya Mungu na kuna Mungu huyo aliye juu, basi kwa njia ya sala natambua huyo ambaye ana nguvu zaidi. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa njia ya mfungo, tumeanza siku 40 za mfungo, naanza kutuliza my pleasure. We have the pleasure of sex, chastity. For us, the prayer and the fasting, we put the pleasure to submission. We tell our appetites, you have to submit to the power of the Spirit. Na kwa hivyo, kwa njia ya kufunga na kujinyima yale ambayo mwili unataka, basi nataka kuambia kuna zawadi kubwa zaidi. So by fasting I counteract the pleasure. Na kwa njia ya kupeana, almsgiving, ninapojinyima na kuwasaidia wengine, naanza kutambua kwamba mali haiwezi nipa furaha ya kweli. Na ndiposa nijue mali haina furaha ya kweli na sio kilele cha maisha yangu, I release it by assisting others. Na kwa hivyo kwa njia hiyo sasa tunaweza kuanza kuishi maisha ya Yesu. Na ndio naona Yesu amejaribiwa na hizo vitu vitatu. Ya kwanza, pleasure. Ameenda jangwani kufanya nini? Ametoka baharini aende aongee na Mungu. Njaa yake ni njaa ya kiroho. Anataka kuwa na divine connection. Anataka kuwa in the divine presence, Mungu aweze kuunda moyo wake ili atakapotoka aweze kumwakilisha Mungu. Anataka kuwa na nguvu za kiroho sababu anajua kazi iliyo mbele. Shetani anataka nini? Anaenda anataka kumuondoa kwa focus ya kula chakula cha kiroho na anamproposia aweze kutimiza the appetite of the body. 40 days, 40 nights. Yesu ako kwa kilele cha sala, ako kwa kilele cha uhusiano wake na Baba. Shetani anamwambia, wacha kufikiria hiyo maneno ya roho, tafadhali wewe una nguvu, bariki hii mawe iwe mkate. Ni nini ilipeleka Yesu jangwani? Si mikate. Amepelekwa ili aweze kuwa na muungano zaidi na Baba. Na ndiyo Yesu akamwambia, mtu hataishi kwa mkate tu, lakini kwa kila neno linalotoka kwa Mungu. Sababu neno la Mungu, na ndiyo tumeanza nalo, is the food of our souls. Tunaposoma Biblia, roho zetu zinajazwa na nguvu ya kiroho. Na kwa hivyo shetani anataka kumuondoa Yesu kwa chakula halisi, kwa chakula halisi. Na hata katika Injili ya John, nakumbuka wakati Yesu alipokuwa akiongea na mama Msamaria, Yesu alituma wanafunzi wake kwenda kufanya shopping. Waliporudi wakapata anaongea na mama Msamaria na hajakula, alikuwa amewatuma shopping. Na wakashangaa, mbona haitishi chakula? Lakini hawakujua chakula chake ni kufanya mapenzi ya Mungu. Na anapoongea na mama Msamaria na kumnywesha maji ya uzima, hiyo ndiyo chakula.
By the way, hakuna siku hata tulisikia Yesu akisema amehisi njaa. Ulisikia? Kwa Biblia mambo mawili. Iko siku Yesu alicomplain, ninahisi njaa. Mungu ni mwema. Have you ever?
Kiu.
Eh? Naona kiu.
Njaa kakasi mti. Ya njaa kakasi mti ukakauka.
Unajua hata shida haikuwa, lengo haikuwa yeye. Aliambia wanafunzi wake, hii miti andeni muangalie ama ina kitu. Si kwa ajili yake sana, ni kwa ajili yao. Wakaenda wakaona miti haijazaa, akauliza hii miti inafanya nini? Usikuliwe siku zote, sababu kwa nini hautoi kitu? Na hiyo miti tunaambiwa ikaka. Lakini hakuna wakati Yesu alicomplain kwa aliona wengine wana njaa, aliwahurumia wengine wana njaa, lakini hakuna siku Yesu utasikia Biblia yeye alihisi njaa akawacha crusade akaenda ku. Actually juzi ndio aliwaambia mjiepushe na chachu ya Mafarisayo na waandishi. Mitume wakaanza kusema, ai, kwani amejua tulibeba mkate moja tu? Hao wenyewe wakaanza kunongonezana wakisema labda anawachoma sababu hawakukumbuka kubeba mikate ya kutosha. Alafu alipogundua mawazo yao akauliza, mbona mnaanza kuongea na kunungunika juu ya mkate mmoja? Nililisha watu 4,000, niliwalisha na nini? Ilibaki ngapi? Niliwalisha watu 5,000, ilikuwa mikate mingapi? So sasa wakashindwa na kwa nini alituambia hivyo? Kumaanisha chakula cha Yesu si mkate, bali chakula cha Yesu ni mambo kadhaa. One, chakula cha Yesu cha kwanza ni kutenda mapenzi ya Mungu. Chakula cha pili is obedience to the Father. Ndio maana nasema sikuja kufanya mapenzi yangu. Chakula cha tatu is to be in the divine presence, kuwa ameunganika na Baba. Na chakula cha nne ni daima kuishi katika utakatifu wa Mungu, living in righteousness of God. Na ya mwisho is to maintain the image of God the Father. And that should be our food. Na ndiyo maana hata leo sisi kama tulivyosema, hata nasi tutajaribiwa. Na ndiyo maana tuangalie siku hizi 40 ndiyo siku za majaribio zaidi. Tutajaribiwa na pengine wengine wetu tayari tumeanguka. Wednesday, Mungu ni mwema. Kama tungekuwa na kale kamashini ka COVID kupima wale walikula nyama, na tulijua, na utaona kwamba siku hiyo ndio marafiki wanakuwa wakarimu zaidi zaidi. Tukule kanyama, tukule kanyama. Na saa zingine ni ukweli, wale tunasahau dakika 5, unarudi kukumbuka wakati umemeza ile, leo tulikuwa kwa majivu. God is good. And again, Ash Wednesday, Good Friday, and every Friday, every Friday, not only for the Lenten season, but every Friday, the whole year should be a day of what? Sacrifice. We are not supposed to eat meat every Friday. Take this seriously. Are we together? Kila Ijumaa ya mwaka, hizo Ijumaa zote ni siku ambazo tunafanya special fasting for our salvation. Mungu ni mwema. Kwa hivyo tutajaribiwa, ndio. Tutajaribiwa, na jaribio kubwa is the pleasure of the body. Is the pleasure of the body.